Right now from Dar es Salaam. I'm sure you've seen him on Chekatu show ya Koi Koi, mwanafunzi wetu pale Churchill Show. Right about now, put your hands together for Mr. Handsome, Mr. Brown. Show your love for Eliud from Dar es Salaam. Eliud, come over here. Safi. Eliud is here. Show your love for Eliud. Eliud is here. Show your love for Eliud from Dar es Salaam. Show your love for Eliud, ladies and gentlemen, from Dar es Salaam. Karibu.
DJ. Sukari hapo. Sasa nimefika Arusha nikafikia kwa hawa wadudu. Wadudu wameniachia mtoto wao, wanasema asilale. Alafu ni mzito ukweli, yani kabisa. Wanavyompenda huyu anaitwa Undungu. Jamaa wakina shemeji, njooni mumchukue mtoto wenu nifanye kazi sasa. Yani ni mzito kabisa jamani, makofi kwa mtoto. Wow, hey. Nikasheshe. Chukua, hey. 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 Ndio Mungu anakupa shemeji wa namna. Okay. Habari za jioni. Biblia inasema kabisa alaaniwe mtu amtegemeaye mwanadamu. Sio tu mwanadamu, hata amtegemeaye fundi. Kwa sababu kimikakati mimi na fundi alisema ananishonea nguo ya Waturuki. Lakini joto ninalosikia hii nguo ni satini jamaa. Kwa sababu kuna muda inawasha, sijui ni material gani. Ndio hizi nguo ukienda kupikia kuni zikidaka cheche zinatengeneza tutobo tutobo. Ndugu zetu wa Kenya tunawashukuru sana, makofi kwao. Wamekuja wamechangamka sana, na ilikuwa lazima waje wamechangamka kwa sababu juzi juzi si walileta fujo kule. Na sisi hatukutaka kuwatishia. Tumewawekea Diamond hayuko hapa kiroho, kimwili, ila kiroho tumewawekea simba hawa. Kwa hiyo sisi hatutawauliza chochote, mlisemeje wakiziona hizi. Alafu na Kasongo yuko hapa. Niko hapa mimi binafsi nataka kwanza kuwapongeza wakina baba wote. Jamani, makofi kwa kina baba. Na Mungu ametujalia tuna aina sita tu za baba hapa Tanzania. Wa kwanza ni baba yetu wa mbinguni, wa pili ni baba wa taifa, wa tatu ni baba Levo, wa nne ni baba yako wewe, wa tano baba yangu mimi, wa sita ni baba Kigan. Makofi kwa. Na sasa nimegundua kuwa baba sio kazi rahisi. Unajua mimi niko Dar, alafu sisemi hili jamani, mimi nimetoka Dar. Mnashtuka mnasema mbona hatakati? Sio rahisi. Weusi ni kama agano, unahitaji yani kuna muda unajaribu mafuta mpaka mwenyewe unasema hapana, aliyeniumba anajua anakonipeleka. Na huwezi kujua kama wewe ni mweusi mpaka utakapotembelea nchi zenye weupe. Mimi nilienda Korea. Ile tumeshuka tu airport ni saa Mungu saidia kisiibiwe chochote. Kwa sababu ataanza kuangalia nani yuko tofauti na watu wote hapa. Umewahi mkaa ukautupa kwenye unga? Ndivyo ambavyo mtu mweusi anaonekana katikati la kundi la watu weupe. Jamani, nimesema Korea hamjashangilia. Korea sio mpanda. Kule ni haishu aha, hajushio. Sasa Korea bwana, tulienda kwenye supermarket hizi. Supermarket. Sisi kama Watanzania kawaida yetu, kitu kitaja bei tunaomba kupunguziwa. Jamani, kusema nitolee 5,000 kwa Kikorea. Tulikesha na yule mtu. Kwa sababu ilibidi nizichukue hela nizipange, afu ndo nianze kumuelekeza kwa mafungu. Nikamwambia, madam, you see this man?
So you say this is 50,000. Okay, this is 50. Oh, so take 5, put here. Hey, you take 5. I said, no, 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 no. Anyangashio. Nilikuwa na wasifia wakina baba kwamba wakina baba wanastahili pongezi. Na mimi nimepata hela kidogo. Kwa hiyo unajua ukipata hela unaanza kuona kama familia yenu kuna lack of education. Kwa hiyo unatamani kuwainua kimasomo. Jamani, kusomesha ni kazi. Mdogo wangu anasoma ni ufundi, lakini akipigaga simu wanataka kitu shuleni, roho zinavyolipuka. Ni sababu mzee hadi leo hana pressure. Kwa kweli tuwa celebrate wakina baba jamani. Kwa mfano unaweza ukapata neema unamsomesha ndugu yako. La bwana, kama unamsomesha mtu at least la mwanafunzi anayesoma SUA. Unajua SUA vitu vyao yani. Unakuta tu mtoto anakupigia simu, kaka kesho shuleni wanataka kabechi. Yani vitu fulani simple. SUA ni chuo cha kilimo. Kwa hiyo hata vitu vyake havina gharama. Kwa hiyo somesheni watoto SUA jamani. Ni rahisi. Hiyo hiyo nawaambia nina experience nayo. Na nimetoka Mbeya juzi by the way. Ukikaa da, ukirudi Mbeya unaanza kuona wazazi wamekua. Unamwangalia baba, msa baba, unajua sikukuacha hivi. Kwa sababu da macho yanaona vitu vingi. Na sisi wengine sasa kwa sababu tulichelewa kwenda da, hata kulala hatulali. Yaani unakuta ukilala kuna roho inakwambia Eliud unalala umeimaliza da wewe. Ndio maana hata wanaoshikwa uzururaji da wengi ni wa mikoani, hamjagundua hilo? Kwa sababu roho inauma, unalaleje wewe? Posta kumekaa tu hakuna watu, wamewasha mataa kuko kwenyewe. Wakati sisi hivyo vitu wengine mikoani vilikuwa ni vitu fulani vya kuvikimbilia. Nakumbuka kuna nyumba moja walikuwa wamejipata. Mimi tulichelewa sana. Eti nasema tulichelewa, utafikiri mimi ndo baba. Mzee alichelewa kuwa na hela, kwa hiyo umeme tumeweka ukubwani. Yaani mzee ameweka umeme wakati tayari mimi niko sekondari form 2. Sasa unajua TANESCO akija kuwawekea umeme, cha kwanza wanaanza kuwafundisha jinsi ya kuwasha switch. Ndio nikasema mzee, yani leo ndio nikifikiria ile ilikuwa ni roho mbaya. Alitufukuza, nendeni ndani. Mnasikiliza yanawasaidia nini? Ili ajue peke yake. Ah, wow. Mungu awabariki vijana wangu. Ah, ni upendo huu. Mungekuwa mnafanya hivi tukiwa da, Asma. Mmenipa pesa nchi za ugenini. Ah, Mungu akubariki sana. Mwe, mmejueje kama nasomesha? Afu hela zenu za moto mliweka kwenye nini? Ah, wae jamani, mwe Asma, njoo hapa mdogo wangu nimekuona. Ah, asante sana. Ah, jamani. Watoaji nyie. Kapu lenu la kukandia unga lisikauke. Ah, Asma, wow, karibu sana. Jamani, huyu ni Asma, ni mchekeshaji mwenzetu pale Cheka Tu. Eh? Unataka useme kitu? Ndo ni aha.
Sikia, sikia, niite kama vile ndo MC.
Ndo wafanyakazi wenzangu hao. Ndo hao kusema waite wafanyakazi wenzio ndo hao. Okay. Arusha, are you ready? Light about now.
Eliud, sema beautiful.
Yeah, hiyo nahitaji hiyo.
Sexy lady.
Maana watu hawakuambiagi na kuambia mimi.
Aya.
Right about now on this beautiful stage, Churchill Show in Tanzania, live in Arusha.
Yes.
Maybe she come by bus or ndege, we don't know.
Subiri sana.
Right about now, I'm bringing to you the short one, the beautiful one, Asma Jamida.
Asante DJ.
Yeah.
Asante, asante. DJ, sawa utapiga. Habari. Wazima. Arusha wazima. Ulikuwa unatetea wanaume, si ndio?
Yeah.
Wanawake piga kelele. Sasa hivi rais ni nani? Waziri wa ulinzi? Kule bungeni? Mimi? Mama Kegan? Hatari. Hiyo haijirudii. Zamani wanaume kwa kukutana majeshini utasikia saluti. Siku hizi wanawake tukikutana jeshini utasikia kopro.
Nimegonga upande wa mwanamke. Roho za wanawake. Kachukue kule. Makofi mengi sana kwake. Wakati namaliza nataka nimpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Ni kwa namna ambavyo unaiweka Arusha. Imekuwa sasa hivi, zamani kuna sehemu ulikuwa kama hujaenda Dar unaonekana wakuja. Sasa hivi napo kama hujaja Arusha kuna kitu inaonekana umekosa. Yeah. And na mheshimiwa umetangaza swala la kwamba kunaweza kuwa na maombi ya kuombea watu wasiachane. Baba, naomba hili kama ni sauti ya Mungu lifanyike mwezi usiishi. Na liwe ni la Tanzania nzima. Kuna sehemu inaitwa Mbeya baba, watu wanaachana bila sababu. Yaani mtu anaweza akakuacha kisa umekaza mwendo. Asanteni sana, Eliud Samuel.
Okay, let's appreciate Eliud. Come here, Eliud. Come here, Eliud. Come here. Let's appreciate Eliud. No, no, show your love for Eliud. You see what I'm saying? How long have you been doing comedy?
This is 3 years now.
Three years.
Yeah.
3 years. Sasa unaona kama mzee Bwana Eliud hapa. Sasa huyu sasa ako tayari kuja Nairobi mwaka ujao. Si ndio? Inshallah, si ndio? Na endelee hivyo hivyo mwakani, endelee hivyo mwakani, wewe ufanye stand up yako special, tukupangie kila kitu, uzungumze hapa 1.5 hours. Maisha ibadilike, sio? Azamu watatusaidia, sawa?
Amen.
Pigie makofi Eliud. That's real talent. It's a very serious talent right there.